Hello mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine mzuri sana leo hii katika studio zetu tuko na mgeni ambaye ningependa ajitambulishe, lakini pia ningependa nikupe dondoo za kile ambacho kimenisababisha siku ya leo kuweza kumwalika mgeni huyu katika studio maeneo haya. Kwanza, siku ya jana tumempokea makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu katika viwanja vya Temeke pale, na mkutano wake alitumia zaidi ya dakika 47 akieleza mambo kadha wa kadha. Lakini mkutano huo nilibahatika pia kumsikia mmoja kati ya watu wakubwa sana ambaye aliweza kutambulishwa siku ya jana. Kwangu mimi nasema mtu mkubwa sana na nizungumze, nilisikia utambulisho wake, lakini nikatamani kumfahamu mtu huyu zaidi. Kwa nini alikuwepo siku ya jana pale na nini hasa kilimsukuma yeye kuwepo siku ya jana pale na anayezungumziaje pia. Lakini mengi na mengi tutakwenda kuyazungumza katika interview hii. Mimi nikukumbushe tu kwamba anaitwa Paul Mwakyusa, nitakupa na wewe siku ya leo, lakini pia mgeni wangu atakwenda kujitambulisha, lakini pia kueleza mengi zaidi ambayo tumeyaandaa kwa siku ya leo. Karibu sana. Kwanza nimefurahi kukuona, lakini ningependa ujitambulishe kwa majina yako, wewe ni nani? Yes.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Shija Samuel Shibeshi, ni mbunge wa Bunge la Wananchi kupitia jimbo la Misungwi Mwanza.
Yeah, okay.
Nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Misungwi mwaka 2020.
Ndio.
Asante sana.
Okay, mwaka 2020 ni mwaka ambao bila shaka tukizungumzia upande wa upinzani, labda niende katika namna hiyo, ni mwaka ambao niseme kwamba kuna changamoto, nizungumze katika taswira hiyo, na ni mwaka ambao tunaona wapinzani wameweza kutolea kutoka mwaka huo kwenda mbele, nadhani ndio mpaka zuio hilo la mikutano ya kisiasa likaibukia huko ndani. Labda binafsi wewe ugombea wako wa nafasi hiyo ya ubunge, mchakato mzima ulikuwepo vipi mpaka tunazungumzia? Lakini tunakumbuka katika hilo jimbo ulilozungumza pia, kwa taarifa za haraka haraka, nakumbuka walisema kwamba mgombea wa kule alipita bila kupingwa, na wewe tunaona ni kwamba uko katika chama pinzani. Ilikuwaje kwaje hapa?
Kwanza nipende kusema kwamba kama ambavyo umeintroduce hapo mwanzoni kwamba umefurahishwa na jana, umefurahishwa sana na jambo la jana lililofanyika la uwepo wa Mheshimiwa Tundu Lissu, na kwa kweli nafikiri uliona idadi ya watu walivyokuwa wengi.
Yes. Yes.
Lakini tukija kwenye swala la msingi ni kwamba mchakato wa uchaguzi Misungwi ulikuwaje mwaka 2020?
Yes.
Mimi nilikuwa mgombea ambaye nilipita kwenye chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini baada ya kutangazwa na kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba mimi ndio mgombea, nilichukua form, nikajaza form, nikarudisha form.
Okay.
Lakini utaratibu uliofanyika Misungwi ni wa ajabu sana, haijawahi kutokea. Misungwi ni jimbo pekee ambalo mgombea wa ubunge alienguliwa kihuni, ameteuliwa akaenguliwa kihuni. Si mgombea ubunge peke yake, kata zote 27 hazikuwa na diwani. Kwa mantiki hiyo ni kwamba watu wa Misungwi walinyimwa fursa ya kuchagua viongozi wanaohitaji. Nikizungumzia jimbo pekee nchini ambalo halikufanyia uchaguzi haukufanyika kabisa kabisa kabisa, ni jimbo la Misungwi. Kwa mantiki hiyo, Misungwi tumepitia kwenye wakati mgumu sana, na hata tunapoona kwamba mabadiliko ya kisiasa sasa yanaonekana, watu wa Misungwi wako na shauku ya kuona mabadiliko yakionekana, wako na shauku ya kuona wanapata fursa ya kuchagua viongozi wanaohitaji. Kwa hiyo binafsi, kwa ufupi ni kwamba Misungwi hapakuwa na uchaguzi kabisa, si kura za rais, si kura za mbunge, si kura za madiwani,
Okay, tunaamini kwamba katika nchi kuna mahakama. Ni juhudi zipi ambazo wewe ulizifanya binafsi baada ya kuona kwamba mchakato huenda labda haukwenda katika namna ile ambayo ilistahili, au wewe juhudi zako tukiachana na mahakama zilikuwa ni zipi katika kuhakikisha kwamba haki inapatikana?
kwa sababu hatukuwa na uchaguzi kabisa mwaka 2020. Ipo michakato mingi iliyofanyika ikiwepo na Misungwi. Tumefanya michakato ya ndani ambayo tunaweza tusizungumze, lakini ya kimahakama pia imefanyika. Na kwa sababu ilikuwa inaenda kwa nchi nzima, tumeipeleka kadri ya namna ilivyoenda. Kwa hiyo ipo michakato mingi ambayo imefanyika na huenda ndio imekuwa pressure. Hata sasa ukisema kwamba kwa namna yote ile hiki chama kiwezi kafa. Kina watu ambao wana commitment ya dhati ya kupigania haki za watu. Kwa ni lazima tutengeneze utaratibu wa kufanya mazungumzo, na mazungumzo yanaendelea of course, lakini kuhusu nini kimefanyika, kuna michakato mbalimbali ya kimahakama imefanyika pia. Si tu mahakama ya Tanzania, hata mahakama ya Afrika Mashariki. Yes.
Okay. Pointi kubwa sana ambayo niliweza kuipata Hata kutoka kwa mgombea aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni Chadema, Tundu Antipas Lissu, kwa siku ya jana alizungumza mengi sana, lakini katika mengi kubwa zaidi nililolisikia ni kwamba matatizo haya yote yanayotokea, akataja kwamba kiini huenda ikawa, kwanza sio huenda, alienda direct kwa kusema kwamba kiini cha matatizo yote ambayo tunayaona siku ya leo ni katiba. Zuio la mikutano ya siasa kikatiba lilikuwa liko kisheria au haliko kisheria? Kwamba rais alikuwa na uwezo wa kufanya kile alichokuwa anakifanya au alikuwa hana uwezo wa kufanya hivyo? Na kama alikuwa na uwezo wa kufanya, alikuwa hana uwezo wa kufanya kile kitu na akakifanya wakati katiba inasema kwamba asikifanye, unadhani mara baada ya mabadiliko ya katiba mambo haya yatakuwa yameisha?
Mimi ninachokiamini, kama ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu alizungumza akasema kwamba ninarejea nchini, lakini tunakuja kupambana kujenga nchi yetu.
Yes. Yes.
Haitakuwa rahisi, lakini nitakuja nyumbani kujenga nchi. Kwa mantiki hiyo, mimi ninaamini kwamba hatuwezi tukarudi tulikotoka. Hapata kuwa rahisi, lakini bado hatutarudi kama tulikotoka. Tulikotoka ni kugumu sana. Hivi ninavyozungumza, jana baada ya mkutano wa hadhara Temeke, nikapigiwa simu na sergeant mmoja.
Yes.
Kaniambia, mheshimiwa, mimi ni mstaafu, lakini ndani ya miaka yangu yote ya utumishi 32 nimepandishwa madaraja mara mbili tu. Na katika miaka yangu yote ya utumishi ambayo nilikuwa nikifanya kazi masaa 24, hatuna cha weekendi wala mwaka mpya, nimepandishwa madaraja mara mbili na nimelipwa kinua mgongo, yani hiki kikokotoo hiki kimeathiri kinua mgongo changu, nimelipwa milioni 17 point something. Sasa milioni 17 kwa mfanyakazi ambaye amefanya kazi zaidi ya miaka 30 analipwa milioni 17. Unaweza kufikiria. Kwa tuko katika wakati ambao ni mgumu, lakini hatutarudi kwenye nyakati zilizopita. Nyakati zilizopita ni ngumu zaidi. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa namna ya mchakato wa mazungumzo yanavyoendelea na kwa namna ya siasa zinavyoendelea na kwa namna ya athari ambazo nchi imepitia ya watu fulani fulani tu kuteuana na kuamua hatima ya Watanzania, kwa vyovyote vile athari hizo kila Mtanzania ameziona, na sidhani kama Watanzania watakubali, hata walio kwenye mamlaka watakubali. Hiyo imani yangu hainitumi hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba si tu kwamba tutarudi tulikotoka, wenye mamlaka sasa ya kurudi tulikotoka ni wananchi wenyewe.
Okay.
Au wewe unasemaje? Uko tayari kurudi tulikotoka? Kwamba uchaguliwe mwenyekiti wa kijiji ambaye wewe hujamchagua, utangaziwe kwamba huyu ndio mwenyekiti wa kijiji, au diwani, au rais ambaye hujamchagua? Uko tayari? Maana yake ni kwamba tuna mamlaka ya kufanya hivyo.
Labda Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunaona kimepitia msukosuko fulani hivi kwa wale wabunge ambao wao wanadai kwamba hawana haki ya kuendelea kubakia bungeni, lakini tukaona wamebakia. Unadhani kina uimara bado ule ule wa kuweza kusimama na kupigana ili kubaki katika sehemu ambayo inahitajika, au unahisi kuna udhaifu baada ya wale wabunge kutokuwa sasa hivi na connection? Sina matumaini kwamba bado mnazidi kushirikiana nao. Nadhani ni wabunge ambao kwa sasa hivi hamwatambui, kwa maana kwamba hamshirikiani nao. Nguvu yao kwenu ninyi imetengeneza udhaifu au imewaboresha, au mko katika hali gani baada ya kuwapoteza wale?
Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni taasisi, na taasisi yoyote iliyo imara, taasisi yoyote iliyopandwa kwenye mioyo ya watu huwa haifi.
Okay.
Nafikiri unapozungumzia wabunge na nini walioko bungeni, majibu yako unaweza ukayapata tangu jana ulipokuwa, nafikiri umeshuhudia idadi ya watu waliokuwepo pale Temeke.
Yes.
Hiyo ndo inaweza kukupa picha halisi ya chama cha siasa kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiko imara kwa namna gani. Unaweza kunielewa nikisema hivyo?
Okay. Nahitaji ufafanuzi zaidi.
Sisi tuko imara na chama chetu kimejengwa kuanzia chini kabisa. Kuna operation tulifanya inaitwa Chadema ni msingi, kwamba chama chochote ili kiwe imara lazima kitengenezewe msingi ulio imara, na tuliitengeneza misingi kila kitongoji kuanzia mwaka 2019. Na ndio maana hata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa waliwaengua wagombea wetu, kwa sababu hawakutaka kukutana na nyomi ya watu ambao tayari tumeshaikusanya.
Mwaka wa 2020 wa uchaguzi hawakutaka kuwapa wananchi haki ya kuchagua viongozi wanaohitaji, kwa sababu organization yote tulikuwa tumeshaiformulate vizuri. Kwa hiyo ni chama ambacho tayari kimeshajengwa, ni chama ambacho hakiwezi kafa, ni chama ambacho kiko imara.
Kwa kutazama haraka haraka harakati hizi zinatoa mwanga kwa katiba kupatikana kabla ya mwaka 2025 sawa na kile alichokizungumza makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu.
Ukweli ni kwamba katiba inahitajika. Ukweli ni kwamba katiba inahitajika.
Na nguvu ya chama cha upinzani yani Chadema inaweza ikatengeneza mabadiliko hayo mpaka kufika mwaka 2025 kwa imani yako?
Mheshimiwa Tundu Lissu alipokuja jana na Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe, alizungumza Mheshimiwa Freeman Mbowe kwamba mimi nitaendelea na mazungumzo na wewe Mheshimiwa Tundu Lissu hautapumzika.
Yes. Okay.
Mazungumzo na kazi. Kwa hiyo tuna kazi ya kuhakikisha tunawaelimisha Watanzania ili waone umuhimu wa katiba mpya, na by the fact wanaelewa. Tuna vijana wangapi ambao wako mtaani tangu 2015 mpaka sasa hivi hawajaajiriwa? Wamemaliza ng'ombe, si Usukumani kule ng'ombe zimeisha kwa sababu ya watu wanaenda shuleni. Na serikali ya Chama cha Mapinduzi na mfumo mzima wa uongozi wa chama tawala kilivyo ni kwamba hatujawaandaa watu kujiajiri. Tumewaandaa watu waajiriwe. Watu wamesoma, hakuna ajira. Sehemu pekee ya kuondoa matatizo kama haya ni uwepo wa katiba mpya. Kila mtu analia. Mheshimiwa Tundu Lissu jana alizungumza inakuwaje nyama maharage, bei ya maharage inakuwa sawa sawa na bei ya nyama.
Yes.
Inakuwaje leo kifungu cha mboga za majani 500? Inakuwaje? Inakuwaje leo karanga kilo moja shilingi 4800? Inakuwaje? Unauza vitu ambavyo ni vya mahitaji ya watu ya kila siku kwa hela kubwa, lakini vitu ambavyo Watanzania wametengeneza unauza kwa hela ndogo. Si unanielewa vizuri? Kwa haya yote tunayoyapitia, tunayapitia kwa sababu ya viongozi ambao wametengenezwa vibaya na katiba. Ili sasa tupate maendeleo halisi tunayotarajia, lazima tutengeneze utaratibu wa uwepo wa katiba mpya. Na hili serikali wasio na kigumizi, ni lazima wakubali kama ambavyo walishakubali mwanzoni kuweka mchakato wa katiba mpya, na tayari tuko kwa katiba ya Warioba. Tuanzie hapo kwa Warioba, kama kuna mapungufu kidogo tuyabadilishe, tuyarekebishe, tuende mbele.
Okay, kwa mwananchi ambaye anaishi vijijini huko ambako huenda katiba anaisikia tu kwamba katiba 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 katiba. Haya mabadiliko ya katiba na nguvu ya katiba iko vipi? Huenda akawa hafahamu nguvu ya katiba hiyo, afahamu hiyo katiba ni nini, labda kwa ufupi sana anaweza tukamfumbua macho huyu ambaye anatutazama sasa hivi, akutaka tu kufahamu japo kwa udogo dakika moja mbili, kwamba anaposikia katiba, katiba ni hivi na hivi na hivi na hivi, na nikifanya mabadiliko ya katiba kitu gani ambacho mimi nitafaidika nacho?
Katiba ni utaratibu ambao watu wanaweza wakaweka wa kujiendesha.
Okay.
Kwa ufupi sana, ili kila mtu aweze kunielewa. Tunaweka utaratibu wa kwamba tutajiendesha katika mfumo wa namna hii. Atakayeenda tofauti na mfumo huu, basi tutamhukumu kwa kutumia maneno haya.
Okay.
Ni utaratibu ambao tumeuweka. Kwa tukiweka utaratibu wa kwamba rais hatashtakiwa, hata akitangazwa kwamba ni mshindi hatashtakiwa, utaratibu huo tumeweka, maana yake hata msipomchagua kabisa, akapatikana mtu ambaye katiba inamzungumza kwamba ndiye anayepaswa kumtangaza akamtangaza, maana yake huyo ndio atakuwa rais. Maana yake ni kwamba tuondoke kwenye mfumo ambao unapaswa kurekebishwa. Tuondoke kwenye mfumo ambao hauko sahihi. Katiba yetu ni katiba ya chama kimoja. Katiba yetu ni katiba ambayo imetengenezwa tukiwa wachache. Katiba yetu ni katiba ambayo imetengenezwa mazingira ambayo sayansi na technology ilikuwa haijadevelop kama sasa hivi. Yes. Kwa ni lazima tutengeneze utaratibu mwingine ambao utatuongoza kwa uwepo wa vyama vingi vya siasa. Katiba yetu ni ya zamani, haitambui vyama vya siasa. Kuna marekebisho tu. Sasa tuondoe hivyo viraka, tutengeneze katiba ambayo ni mpya itakayotuongoza na kututengenezea mfumo mwingine wa kujiendesha kulingana na idadi yetu tulivyo, kulingana na vyama vyetu vilivyo vingi vya siasa, kulingana na maendeleo ya sayansi na technology. Kwa sababu kuna baadhi ya mazingira according to science and technology huwezi ukayaendesha sawa sawa kwa kutumia katiba hii. Kwa ni lazima tutengeneze utaratibu wa kuwaelimisha Watanzania hata kama wa huku kijijini wako kusema, ili Waone umuhimu wa katiba mpya na waichangie kwamba kuna mazingira gani huko waliko kijijini yanayowasibu kiasi kwamba yanapaswa yabadilishwe. Si unanielewa?
Ndio.
Lakini haya yote mchakato wake umefanyika tangu 2014. Hapa watu wamejifanya tu ni viziwi, ni vipofu, lakini uhalisia ni kwamba wanaujua. Nafikiri serikali ina kila sababu sasa ya kutengeneza utaratibu wa kuanza mapema sana mchakato kabla ya 2024 na 25 ili tusirudi kule tulikotoka. Nchi yetu inahitaji maendeleo. Ili nchi iweze kuendelea, ndiyo dira ya maendeleo ya taifa ipo, lakini pia watu wanapaswa kuchagua viongozi wanaohitaji. Wakisha kuchagua wanahitaji maendeleo. Haujawapa maendeleo, uwe Chadema au CCM, watakupiga chini ili watafute mtu mwingine mpaka wapate hayo maendeleo. Kwanza sio hisani, hata ukileta hayo maendeleo sio hisani kwamba lazima wakupongeze. Kwa sababu ulipokuwa ukigombea walikuwa wanahitaji, uliwaambia kwamba nitafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ukitekeleza wanasema yes, tuendelee kuamini tena kwa sababu umetekeleza, au tukupige chini tumwamini mtu mwingine, au wewe hujatekeleza kabisa, kwa hiyo hautufai. Sasa kama kuna watu ambao katiba inazungumza kwamba wakishatangazwa wametangazwa, ndio tunafika hapa kwamba leo huna uwezo wa kuhoji. Haya, barabara limekuja ile hapa limetengenezwa. Unajua limetengenezwa kwa shilingi ngapi kwa mfano? Haujui. Maji yamekuja, ndio yamekuja, kwa mfano maji yamekuja. Umejua yametumia kiasi gani kufika hapo? Haujui. Lakini ukitengeneza utaratibu mzuri wa katiba, wananchi watakuwa wana uwezo wa kuhoji, ndio tumejenga barabara kama ambavyo tumekubaliana, lakini tumejenga barabara kwa utaratibu upi? Imetumika shilingi ngapi kujenga barabara? Kwa namna ambavyo umeelezea unafaa kuendelea kwa kiongozi wetu, au kwa namna ambavyo umeelezea unafaa kutokuwa kiongozi wetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kila Mtanzania aliyeko chuoni, aliyeko kijijini, mfanyabiashara na mtu yoyote yule kutengeneza utaratibu wa kuhamasishana namna ya kuipushi serikali au kuishauri serikali au kuishinikiza serikali iwapatie Watanzania na itupatie Watanzania katiba mpya itakayokuwa na faida kwa Watanzania wote, wenye dini, wasiokuwa na dini, wasiokuwa na chama na wanachama.
Okay, mpenzi mtazamaji, umesikia mengi sana juu ya katiba, lakini tuzungumzie swala la Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kuruhusu hii mikutano ya kisiasa kufanyika. Nini kama upinzani tunaona ni wanufaika wakuu zaidi wa ruhusu hili. Wewe binafsi unazungumziaje maamuzi haya ya Mama Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano hii?
Mama Samia amefanya jambo lililo jema. Ukikuta kwamba kwenye familia kuna mtu amezuia jambo fulani lisifanyike lililo kinyume na utaratibu, alafu ukagundua kwamba linapaswa kufanyika kwa sababu utaratibu wako unaeleza hivyo, una kila sababu ya kuambia umefanya vizuri.
Yes.
Kuruhusu kwa mikutano ya hadhara na michakato mingine mizuri ni utaratibu wetu wa kawaida ambao ulipaswa kuwepo.
Okay.
Lakini kwa sababu ya matumizi tu fulani fulani na matakwa fulani fulani ya kuzuia, ndiyo yanawaruhusu watu wengine hata kumpongeza pia, jambo ambalo kiuhalisia ndio utaratibu wetu wa kawaida ambao tunapaswa kuwa nao, kwamba kufanya mikutano ya hadhara ni jambo lililo jema, ni haki yetu, ili kujua kwamba shule ile pale inapaswa kutengenezwa, ni lazima wawepo watu ambao wanasagana katika sijui nitumie Kiswahili gani ambacho ni kizuri, yani wawepo watu ambao wanapishana, wanasuguana katika maoni. Wakiwepo watu wanaopishana katika au wanasuguana katika maoni, tafsiri yake ni kwamba kitu hicho kitajengwa kwa ubora, na anayepaswa kukijenga atakijenga kwa sababu ana hofu kwamba nisipokifanya kama ambavyo inatakiwa, kuna watu watanishughulikia. Kwa hiyo uwepo wa mikutano ya hadhara ni jambo jema, na kama ilikuwa imezuiliwa miaka 7, lakini hata kama ilikuwa ni haramu, lakini kuna mtu ameamua kuruhusu au rais ameamua kuruhusu, ana kila sababu ya kuambiwa hapa umefanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri uzuri huo unapaswa kuendelezwa na uendelezwe kwa neno linaloitwa haki. Isifike kipindi hapo tukawa tunafanya tu alafu mwisho wa siku tukarudi kwenye kuanza kuaminyaminya baadhi ya watu. Twende hivi hivi, makosa tuliyofanya huko nyuma tutajuana huku huku. Kwa hiyo twende hivi hivi. Nafikiri itakaa sawa sawa. Na tukienda twende hivi hivi na tukienda hivi hivi, ifike kipindi sasa tusifanye tu ili mradi tunafanya. Ikifika kipindi unaona mazingira yote ya kupigwa chini, Ni ya haki, lakini unaenda kupigwa chini. Uruhusu kwa sababu ndio utaratibu wetu ulivyo, kwamba I say nimewaruhusu hawa ndugu, lakini namna ninavyowaona na makosa tuliyoyafanya hapa naenda kupigwa chini hapa. Sasa kwa sababu ni utaratibu na tunahitaji maendeleo ya taifa, basi kubali kwamba I say niko tayari kupigwa chini ili utaratibu ufuatwe. Huu ndio ukweli halisi unaohitajika.
Yes, anakwambia huo ndio ukweli halisi Mwalimu Shija Samuel. Yes, anakueleza huo ndio ukweli halisi unaohitajika kwa namna ambavyo yeye ameweza kuzungumza. Mpenzi mtazamaji, mimi siko na mengi siku ya leo, lakini nikwambie kwamba tutakuwa na Mwalimu Shija pia wakati mwingine tukichambua jambo fulani muhimu sana na nyeti sana katika eneo hili hapa au katika forum hii ambayo tuko nayo wakati mwingine tena. Lakini kukumbushe tu wewe ambaye unatazama wakati huu kugusa alama ya subscribe, lakini ukiwa umelike, comment makala hii unaweza ukashare na watu wengine katika kuzidi kuhabarika zaidi na kufahamisha umma juu ya kile ambacho tulikuwa nacho kwa siku ya jana. Alikuwa na machache ya kuweza kuzungumzia, lakini kuna mengi zaidi ya kueleza nje ya haya. Lakini pia ningependa kufahamu zaidi na zaidi tutakapokutana wakati mwingine, nikataka nifahamu mchakato mzima. Nikiangalia umri wako kiasi fulani ni kijana. Tunataka tufahamu pia hata historia yako, chimbuko lake ilikuwaje katika umri huo ukapata hiyo ridhaa ya kuweza kufanya mambo makubwa kiasi hicho. Na tunaona jana umetambulishwa kwa heshima kubwa sana pale katika uwanja wa Temeke, na mlikuwa na jukwaa lenu. Ilikuwa ni heshima kubwa sana ambayo mimi binafsi nilishangazwa kuona kwamba kwa kijana, yes, ilinivutia sana hiyo. Ninatamani wakati mwingine tuwe na wasaa mzuri sana kufahamu historia yako kisiasa na mpaka hapo ulipofika imekuwaje kwaje. Kwa hamasa kwa watu wengine pia ninaamini jambo la msingi sana. Mimi naitwa Paul Mwakyusa, tukutane wakati mwingine tena. Chao.